Oya, tulia tunyamaze.
Tuombee nchi ya Kenya.
Haya. Haya, tusikize hapa. Haya, tunyamaze. Haya, tunyamaze.
Muulize kama anataka tuweke.
Oye, tunyamaze, tunaomba huku.
Tunaomba, tunaomba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Tafadhali tunyamaze.
Amina. Baba yetu uliye mbinguni,
National anthem, bwana, national anthem. National anthem. We nyamaza.
usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Sawa tu.
Baba Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na dunia, tunakushukuru, tunakuomba mchana wa leo, umetutendea mengi Bwana, lakini siku ya leo tuko na huzuni. Mungu Mwenyezi, sisi wote ni binadamu, uliumba ukatuteua na hasa ukatuamini ya kwamba tutaweza kuendelea na kuendelesha nchi yetu. Baba Mwenyezi, tumehuzunika. Baba Mwenyezi, tuone saa hizi, angalia vijana wachanga Mwenyezi Mungu ambao wamekuja hapa ili waweze kuhakikisha na kutoa miili ambayo ilirushwa hapa. Mwenyezi Mungu, tunatubu makosa yetu Mwenyezi Mungu, tunatubu uovu wote umefanywa na hii dunia. Tunakuomba utushushie Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, ongeza mbingu zako. We pray for these young people, dear King of Glory, as they continue doing their best, Lord. You listen to them, dear Jesus. Grant them all what they need so that they can see you in everything that they do. In Jesus' name we pray and believe.
Haya, tusikizane kidogo. Tusikize, tusikize, tusikize.
Wimbo wa taifa.
Wewe, watu wanyamaze.
Wimbo wa taifa jamani.
Haya, wewe tulia wewe.
Wewe tulia, tulia, tulia.
Haya, iko hivi, tusikizane. Tafadhali tunyamaze, tusikizane. Wewe tulia. Tunataka tufanye hivi. Kitu ya kwanza, tafadhali, kama umekuja hapa, aje. Kama umekuja hapa na mambo zako, tafadhali uache. Kitu ya kwanza, mambo na kurusha mawe. Hatuko hapa kurusha mawe. Kama mnataka hii mwili tuweke kwa gari polepole, tuende town polepole, msirushe mawe. Haya, iko hivi. Wewe sikiza, sikiza, sikiza. Haya, tusikizane. Wewe tulia. Nimesema kama mnataka tutoke hapa polepole bila kelele yote, na kama watu wanataka kwenda na amani polepole hadi City Mortuary, mtu asitishe kurusha mawe kwa ile polisi wako pale. Wewe sikiza. Haya, tutulie, tutulie. Leo nataka tuende na nyinyi City Mortuary. Hao watu wanaenda kujikaisha City Mortuary, wanasema fulani ndiye anatoa hizo mili na alitoa siku moja, tunataka kuwajua. Sawa sawa. Ndio maana nasema wewe, ndio maana nasema kama mnataka tupite pale na tuweke hii mwili kwa gari, tutaenda polepole. Mumeona tunaweka gari kwa mwili na tunarudi.
Na huyo alienda akienda.
Mbwa alilipwa. Cheki, enda hapo. Ni nini?
Nataka niwaambie hivi kitu ya ukweli na kitu iko.
Sawa, nakuja.
Msifunzwe uongo na Ruto.
Nokete.
Kwa mnaongea ukweli. Kwa sababu kutoka Sunday kuna ile mkono mnaona nimeinua hivi kwa mtandao, si ndio? Kuna ule madamu nilitoa Sunday hapa kwa maji. Jana nimetoa watu wawili. Leo ndo nimetoa mtu mwingine. Lakini nikifuatilia zile wanatangaza wanasema Wambora anaendelea kutoa mwili na yeye alishaenda akienda. Yeye anaserereka huko, si tukiumia kwa maji, sawa? So tunataka haki itendeke. Bado si wenyewe tunaumia kwa hiyo maji. Watu waongee ukweli. Juu wenyewe si nyinyi mmekuwa hapa, tumekuwa na nyinyi. Mimi ni pastor wa vijana, si ndio? Lakini Sunday si kwenda church, church yangu ilikuwa hapa. Ndio nikatoa hiyo mwili, ndio maana mliona kuna mkono nimeinua hivi kwa mtandao. Ya huyo dem, niliinua hiyo mkono ndio dunia mzima ijue tunaumia. Ijue vijana wadogo wanauliwa, wanatupwa kwa shi. Watu ukiangalia ile mguu ni ya dem mdogo sana, ya msichana mdogo sana. Sawa, sisi tunataka haki itendeke. Na bado tunaendelea kufuatilia mili hapa ndani, hatujaisha. Bado tunaendelea kufuatilia mili kwa shimo. Hadi jana tuliongea kitu tukasema wanahabari watangaze ukweli, wakanyamazia hiyo story bado. Si ndo tunatoa mili hapa ndani saa hii. Kutoka last week Wambua aliingia ingia. Na hiyo ndio kitu tumewaambia muongee ukweli. Ukweli itatoka huru. Kufikia saa hii. Mwili ya leo ni ya mwili ya nne. Sunday tulitoa mwili moja. Jana tumetoa mwili mbili, leo tumetoa moja.
Dereva.
Hizo ni mwili ngapi?
Baba kware.
Hizo zimefika mwili nne. Kwa hivyo muongee ukweli, kama ni mwili moja sema ni moja.
Si tuko huku kwa shimo. Unaona hapa mahali watu wamejazana?
Kama
Kuja hapo katikati, niko hapo katikati.
mili zote zimepita 10. Kitu tunaingia kitu 17 hapo. Mili zote tangu mili zianze kutoka kwa hiyo shimo.
Uza uza.
Kwa hivyo haki itendeke.
Kirira. Yaani wanaingia mpaka kwa maji.
Si mwili ndio hiyo.
Mwili unajua walikuwa wanapita na walikuwa wanaenda nao town.
Wewe. Wewe, si mwili ndio hiyo.
Wow.
Naangalia tu wenye wanaanguka, wameanguka kwa maji wengi sana.
Wanafungua funguanisha ili waonekane ni mwili ama ni takataka. Sawa, polisi wamejitolea kujitolea.
Ah, imeoza sana.